Du, hivi ni kweli?
Kila chocho, kila mtaa, nembo ya mtaa, Motown Sanya. Mwaka 2019 ndo mwaka ambao tunaumaliza hivi. Yani tushafanya vitu vingi sana huu mwaka, lakini pointi yangu ambayo nipo nayo ndani ya hivi ni kweli ni kuuliza washikaji zangu, mwaka unakata, zile plani ambazo umeziplani, je, kuna ambazo zimefanikiwa, kuna ambazo hazijafanikiwa, na umejipangaje na mwaka mwingine? Lakini huu kwanza mwaka, kuna wale washikaji zetu waga wanakuwaga masnitch snitch tu kila kona, waga wanabania bania watu tu. Sasa mimi niko street na wanangu hivi, nataka nini? Mambo vipi jomba?
Shwari.
Uko vizuri? Mbona kinyonge?
Kama kawaida.
Inaonekana kama unataka huu mwaka uishi haraka sana eh? Eh?
Ndio, ndio, ndio.
Unataka uishi haraka?
Tuanze na mwingine.
Kwa nini unataka uishi haraka?
Tuanze na mwingine.
Je, vitu ambavyo ulikuwa umeviplani ndani ya mwaka huu kuna vimefanikiwa au mieyusho imekuwa mingi?
Mieisha mingi bwana. Hela hamna.
Mieyusho imekuwa mingi.
Hela hamna.
Hela hamna.
Sasa utatengeneza nini?
Kuna wale washikaji zetu ambao huaga wanapenda sana kubania bania watu, yani kwamba fulani anafanya kitu fulani ila mtu anaweza kukubania kile kitu kisikuletee mafanikio au usione mafanikio ya kile kitu. Hivi ni kweli hao watu wapo hapo?
Mimi naamini kabisa wale watu wapo mwanangu yani. Yani uamini ukaamini yani mwingine apende maendeleo yako. Ndio maana mimi nakwambia light kama maisha ngopo daladala, mimi ningeshuka tu nipande lingine manake haya maisha sasa hivi mimi ashanshinda Mnyamwezi baba.
Maisha yashakuwa magumu.
Ameshakuwa kwangu magumu yani ninavyokuambia.
Sasa yanakuwa magumu kwako wewe au kuna watu ambao wanafanya maisha yawe magumu?
Kuna watu wanafanya maisha kuwa magumu mwanangu. Alosoma mwenyewe sasa hivi anaendesha toroli mwanangu. Asikwambie mtu. Mtu ana degree yake anaendesha guta. Amini usiamini mwanangu yani. Wewe unafikiri anaendesha bajaji wote wamesoma, wengine wamesoma, wengine hajasoma Mnyamwezi baba. Kama kawaida yani maisha magumu.
Na walioko maofisini huko wanapigana pigana usnitch.
Wengine wanapigana dongo kwa sababu Asumani kamjua Abdalla atamuingiza pale kwenye kazi zao. Si unajua Mnyamwezi vile. Ndio inavyokuwa.
Kwa watu hapo hao wa kukaza kazi.
Watu wapo, mwingine hawamind wewe uendelee na maisha mazuri. Anataka wewe maisha yako yawe strong yani. Haya strong down.
Yaani uwe chini tu kila siku.
Haya strong down down haya. Big big mtu akubali Mnyamwezi baba.
Ndo unatakiwa upambane sasa ili asicheleweshe mtu.
Wewe unajua Mnyamwezi kutembelea dola na Tanzania akitembelea Tanzania na una mwenye hela nani hapo juu? Mimi nina dola 100, mtu akiona hela kibongo nani mwenye hela nyingi hapo?
Wewe mwenye la
Ya nje. Kwa hiyo ndio vitu kama vile lazima viwepo, mwingine ana mind yani. Yaani kwa maisha strong nini ile mwingine anakuwa na mind yani. Yani maisha yako anatakiwa apende haya magumu tu yani.
Ndo upambane yani kwamba ukiona upande huu umefeli unahamia upande wa pili.
au vipi?
Haina sababu ya kukaa kuja bwana fulani sio ananikazia fulani, hakuna kitu kama hicho.
Hii kweli babu, mtu anataka kumsujudie. Mtu kumwambia shikamoo anajua unaomba hela sasa hivi. Kwa maisha sasa hivi alivyo.
Bwana ngoja kwanza. Mzee umemsikia huyu jamaa?
Yeah, Shamsoma.
Hivi kuna wale washikaji ambao bado wako na zile tabia za kukazia kazia wanao, yani kwamba anajua kabisa wewe mchizi una uwezo fulani afu unafanya poa sana, ila anakuminyia kwamba usione mafanikio yani afu usipate mafanikio.
Kweli kabisa wapo na tunawajua wanaofanya hivyo wamo humu humu, tunaishi nao kama kawaida.
Sasa tunawafanyaje watu kama huo? Kwa sababu mwaka ndo unakata, usikute wametukazia huu mwaka tumeshindwa kuona mafanikio.
Haya maisha tu, tunakubali matokeo
Kwa hiyo tuwaombee Mungu au?
wote. Mimi na huyu anaifanyia frigisi poa tu, na mimi vile vile naishi.
Ila one day atakuja kujua uwezo wako. Haina noma.
Haina noma mwana.
Mzee, mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Safi.
Mwaka ndo unakata hivi. Nikawa naongea na vijana wenzangu kwambia bwana, maisha sasa hivi yamekuwa yana fitna sana. Ni kweli?
Ni kweli kwa sababu ndio unavyoona. Lakini kwangu mimi siwezi nikasema kwamba si pana fitina fitina, kwangu mimi hamna.
Hamna fitna. Maisha yanaenda vizuri. Huu mwaka plani ambazo ulikuwa umeziplani zimeweza kufanikiwa kwa kiasi chake au imekuwa ni ngumu sana?
Namshukuru Mungu. Hali ya maisha sasa hivi ni magumu kwa mtu yoyote ile. Sababu kama zamani tukawa tunashughulika na shughuli zetu hizi hapa hizi, lakini sasa hivi unaweza ukapiga tofali zako zinakaa hapo zinakaa muda mrefu, hata wateja wenyewe hamna.
Kwa watu hawajengi sasa hivi.
Kwa mjini huko watu hawajengi kwa sababu hali ya maisha ni magumu.
Mpaka sasa hivi tunaamua kuuza chai wanaume, rafiki yangu, jua shughuli imeisha. Yaani haina mhudumu hiyo, kwa sababu naona nikitafuta mhudumu itanikosti kumlipa sijui mwanadada 3000 nini. Mzee mchapati na kanda kabisa mwenyewe asubuhi asubuhi ile, wakija napunguza punguza wateja wanne watano huko naendelea kukanda.
Lakini unajua mwaka 2019 kila mtu anaweza akauzungumzia vile ambavyo yeye anapenda. Unajua mimi mwenyewe naweza nikauzungumzia huu mwaka vile ambavyo mimi najua, unanielewa? Sema na mimi kuna maplani mengi ambayo nilikuwa nimeyaplani afu hajafanikiwa huu mwaka huu. Sema mwakani hapo lazima tuelewane, yani tutakaza mpaka hizo zikazike, yani kwa sababu tuna vitu vingi sana ambavyo Tumeviplani, mimi najua mwenyewe kuna vitu vingi ambavyo umeviplani. So hakikisha huu mwaka kabla hata hujaisha unaweza kuvifanikisha, na kama visipofanikiwa huu mwaka, mwakani mapema tu Januari, hatuwezi kuachia nafasi. Twende hivi, mimi niendelee kuzungumza na wanangu kidogo.
It's the kids, baby.
Yeah. Hey.
RJ, the DJ, all day, baby.
Huh. I, yule boy, Gaddafi, and I'm too real, Safi. Young King, look, I'm dripping now. Fuck a haters wanna hate. I'm whipping, whipping, ice, ice. Money way we gon' take. And of course, by the way, no bro town, not big. 'Cause I don't know, man, who's not, who's real and who's fake. Unataka ni stop, my nigga, I'm sorry, 'cause I'm in a road. Na deal za pesa za chop chop, my nigga, I can with you. RJ, man, we don't stop and we drip drop off easy. None of my boy on the little sales. Fanya kama cheese, okay. Look at me, napaka cho, na boss sana, na daddy yo, my dada mindo, abaria. So piggy mingo in the road now. Who's real, who's not? I don't give about you. Unachukiaga peke yako bro, napendwa kanyomi la Kariakoo.
I'm in a good time, yeah. I'm in a good, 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 good. I'm in a good time, yeah. And I'm in a, I'm in a, I'm in a, I'm in a good time. Then I'm in a, I'm in a, I'm in a, I'm in a good time. Si hatuna vitete, weka tuweke. Si hatuna vitete, sina kitete na vicheche, yani na na na.
Wewe inakuwaje? Unyama mwingi mabisho 2019.
Weka tuweke.
Bwana, mambo vipi?
Bwana, kama kawa hizi mwanangu.
Uko vizuri eh? Naona unyamwezi.
Unyama, tupo katika unyama.
Umenifunika nini?
Hamna, kawaida tu. Si unajua si wanyama.
Akanifunika kwenye nywele tu.
Ah, hiyo ndo mbaya hiyo.
Hiyo ndo mbaya eh? Uko vizuri lakini huu mwaka 2019 nataka kujua kitu gani ambacho unajivunia sana kwako.
Kabisa yani. Safi mjomba, nabii. Kitu gani ambacho najivunia kwangu? Nimetengeneza brand yangu kubwa sana kutumia biashara yangu. Ni mwaka ambao yani nimejitahidi sana kutafuta jina kwa raia ambao nafanya nao kazi kama wanangu na washikaji zangu. Hapo nimejitahidi sana kupata wateja wengi.
Ukijua mwanao anakusnitch wewe unafanyaje?
Mimi nazima tu. Nazima. Yaani sitaki leta mambo mengi, kama nilikuwa napiga simu, oh mwanangu kuna deal. Siwezi kumcheck tena.
Unamkataa.
Namkataa kabisa.
Wewe unafanyaje?
Ashakuwa
Unamkataa tu kwa sababu kashakuwa snitch wewe.
Ni mwanao sasa.
Ah, mwanao siku zote kwamba hata kama akishakuwa snitch huwezi kumkataa mazima. Kuna distance fulani hivi unakuwa kama design fulani kama unakuwa unamkataa.
Ila anakuua upande wa pili.
Sio kama unamkataa ile kwamba mwenyewe anajua na kama anajielewa kwamba da mwanangu ile kanikataa, yani unakuwa unamkataa design fulani kwamba da mwanangu sasa hivi kanikataa, yani kwamba mwenyewe anajishtukia. Hivyo mwanangu.
Wewe mwanangu ukijua mwanao ni snitch, huyu mwana hapa mwanao wa damu anakusnitch yani. Ukiwa upo nini na kupiga sana misumari.
Ana mkataa, namkataa hivyo yani.
Au muangalii mara mbili.
Ana mkataa ni kwa sababu sijua mtu snitch mtu mbaya sana yani, si unajua. Kwa hiyo ukienda kuishi naye hivyo siku atakufanya kitu ambapo da wewe uzani, si unajua. Kumbe muda wote alivyojua wewe ukimkataa asingetokea. Kwa hiyo namkataa hivyo yani. Kiroho mbaya yani.
Unamchana sasa, maana wauni waga wanasema tunakuchana bwana, wewe unazingua.
Wewe mchana yani wewe sawa unajua vitendo vyake mshika nikataa, si unajua. Hivyo yani.
Wewe unamzimia data.
Namzimia ngoma nikinyamsisi. Ya hivyo yani. Unajua
Akija akakwambia mwanangu, kausha mimi mwana tumetoka mbali.
akija kuniomba ana msamehe kama sikishajirekebisha tayari. Kama hajirekebisha.
Alafu baadaye tena anaendelea kusnitch.
Asa unamka wewe snitch sio mwana unamkataa tena hapo. Sasa
Snitch sio mwana.
Hamna mwana snitch.
Hamna wana snitch ndugu yangu katika maisha. Kwa sababu ukimdekeza dekeza lazima
Hakuna mwana snitch, sio mwana.
Sasa na yeye anakuletea umbea.
umbea design gani? Mnyamwezi hawezi kuwa mbea buda. Toka lini kwa kuna mabuda wa Mbeya? Hamna malasi wa Mbeya. Hamna kabisa. Hamna kabisa.
Unamkataa.
Hali kiroho mbaya unacheki nayo afu mwangalie usoni.
Hebu waambie
Unakataa tu Mnyamwezi, kwani ukubali nao wale?
hivi ushajiuliza kama mwanao ni snitch utafanyaje? Yaani mwanao ambaye uko naye mwaka huu ni 2019 tunaumaliza, kama ni snitch utafanyaje? Eti mwanangu, una rafiki yako ambaye ni snitch, anakusnitch sana ukiwa haupo, unafanyaje?
Kwa kweli mimi ninavyofanya lazima nijiongeze, sababu sina rafiki yoyote.
Chiani.
Mwaka ndo huu hapa tunaukata mwanangu.
Ni kweli kabisa.
Umekutana na masnitch wangapi kwenye maisha yako?
Ah, mwanangu. Rundo. Rundo, lakini tunaenda nao sawa, si unajua? Kwa sababu wanasema mbwa ukishamjulia tabia zake akusumbui. Ukifika pale yani unampa tano. Usimkimbie, mpe tano. Alafu unatembea. Baada ya kupiga kelele bwe bwe, ya anakuwa cool, anakushangaa.
Kwa wale inabidi tucheke nao au tuwakatae?
Tucheke nao, tucheke nao. Ukiwakataa bado watakufuata. Tucheke nao, lakini tunajua kwamba ni masnitch amazing.
Mchawi usimkimbie, wanasema mchawi mpe mwanao akulelee. Sasa ukimficha anamroga kweli. Sasa hata mrogaji wakati umemkabidhi yeye.
Kwa wale masnitch tumalize nao mwaka tu fresh.
Yaani wale tunaenda nao amazing, yani stage by stage. Na ndio maana wenzetu wanasema kwamba no one is perfect. Kwamba hakuna aliyekuwa mkamilifu. Kwa hiyo yule snitch anaweza kubarika baadaye akawa mkamilifu.
Kamilifu.
Kwa hiyo kakuta unaenda naye sawa.
Sawa.
Kwa hiyo snitch usimkimbie. Kwa mfano mimi ofisi yangu hiyo pale Mogadishu Shine. Natembeza sindano kama yani kinyamwezi yani.
Kila kiatu.
Kila kiatu. Na kiatu kama hiki kinatembea pale. Yani amazing yani.
Au vipi?
Unaona?
Sema mwaka huu vipi, tumetoboa au mwaka umekuwa mgumu?
Kidogo baba. Baba mzazi baba. Mwaka kidogo. Kuna kaneno wanakasema wabongo kwamba vyuma sijui vimefanyaje. Mimi sisemi, mimi simo.
Vyuma vimelegea sasa hivi.
Lakini bwana we, mwaka tumwache Mungu na mtume wake mwaka. Na tunavyoona kwa taswira yangu mimi ninavyoona huko mbele kuna miaka mingine kama 10, kama sio 15 20. Kuna watu watajiongezea miaka hiyo 15 au 20. Sasa ikienda hivi kama tunavyoona tutatafutana rodi.
Takaba.
Baba, tutatafutana kweli.
Kwa hiyo inabidi kama kulegee hivi. Mwakani si ndo unatakiwa upige kazi ili mambo yawe safi.
Wanasema always first mistake is mistake, but second mistake is mistake than first mistake.
Unaelewa?
Sawa? Kosa la kwanza ni kosa, ila kosa la pili ni kosa kuliko kosa la kwanza. Unaona? Kwa hiyo kama mwaka huu tumefanya mistake, inabidi mwaka wa pili tujue sasa hizo mistake tunazikava vipi ili kusudi tuweze kwenda sawa, tusirudie makosa.
Usirudie makosa. Haina noma.
Ila naona mnatoka kule kwa mwanangu Mondi nini Mnyamwezi, ila yule mnyama yule na mrespect 9 keys.
Mwanangu jua kali kinoma. Endelea. Na au sio? Haina noma, imefika hiyo.
Hapo yani huko kwa alipo mpe salamu mwanangu.
Haina noma.
Baridi saruti.
Poa bwana, hivi ni kweli. Hivi ni kweli nitatoka mwaka huu. Hivi ni kweli. Mwaka 2019 ni watu wangapi ambao walikuwa na kusnitch afu ukagundua kwamba da, mwana mbona ananisnitch sana huyu?
E bwana, watu hao hawawezi kukosekana katika maisha yetu ya kila siku. Hao watu wapo na hawakwepeki. Lakini kikubwa wewe mwenyewe tu kujipanga, ni kwamba unakabiliana nao vipi. Unaona bwana, kwa sababu ukisema uogope wakimbie, pia kule unapokwenda utawakuta nao wapo kama wale. Kikubwa ni kujipanga na kupambana nao tu, liwalo na liwe basi, na mwisho wa siku mambo yanaenda.
Kwa masnitch wapo kila sehemu.
Wapo kila sehemu na hawakwepeki hao watu. Ila cha msingi wewe ambao wanakusnitch, umejiandaa vipi kukabiliana nao wale watu, kupambana nao?
Kwa ni kuwapiga au ni kuwafanyaje?
Hao sio kuwapiga. Ukiona mtu mpaka anavuka mipaka anaingia katika maisha yako ya ndani, huyo ni mtu yani wewe unatakiwa ufuate sheria inataka nini. Unaona bwana, kwa sababu unaweza kuchukua sheria mkononi, mwisho wa siku ukajikuta unapoteza malengo yako yote uliyojiwekea kwa ajili ya mtu mmoja.
Sema inabidi tuwakatae mwaka 2020.
Ndio maana yake, yani hilo litakuwa jambo la msingi. Yani ukishamwona huyu mtu hafai, snitch, anafuatilia mipango yangu, huyo ni mtu wa kumkwepa tu, kwa sababu huyo mtu sio mtu mzuri. Huyu anataka wewe urudi chini ili yeye apate kufurahi, unaona?
Anapenda kuona uwe chini chini.
Anapenda wewe, yani siku zote huyo mtu akutiatia huruma tu. Yani ukienda huku unatia huruma, unaona. Sasa maisha sasa hivi watu hayataki. Watu wanapiga kazi, wanafanya mipango yao na kwenda, anapotokea mtu kama huyo, huyo sio mtu wa kumvumilia na sio mtu wa kuwa naye rafiki kabisa.
Ni mtu wa kumchana huyo.
Huyo unamchana, unampa makavu, na kama hajaelewa basi baridi tunapambana naye liwalo na liwe.
Au sio? Wewe unakuwa snitch, unamsnitch mwenzako. Eti mwanangu, unagundua mwanao wa karibu mwaka 2019 alikuwa na kusnitch sana. 2020 bado unaendelea naye kuwa na ushikaji.
Hauwezi kuwa na ushikaji naye kabisa.
Kwa nini sasa si mwanao?
Haiwezekani kwa sababu unakuta mtu kasha kusnitch alafu maisha yenyewe ndo haya. Wachana naye, unaenda na mambo yako. Maana ukisema uanze kupelekana pelekana kwa mambo ya kusnichana inakuwa sio.
Hapa kazi tu.
Hapa kazi tu.
Sema rais anafanya kazi nzuri.
Kama kawaida, bonge la mtu yani. Watu yani yule ndio ametoa mfano ili watu wapambane. Kama kawaida watu wanapiga show fresh. Jua lazima ujitume ndio upate chochote. Kwa hiyo ukikaa tu huwezi kuingiza kitu.
Kwa wanetu ambao wanasema da maisha magumu kinoma.
Maisha magumu kinoma ni yule ambaye hafanyi kazi, lakini kwa mtu ambaye anafanya kazi maisha ni mepesi. Fresh.
Wewe uko vizuri.
Mimi niko vizuri tu kwa sababu niko na afya.
Nitoe buku.
Buku siwezi kukupa kwa sababu wewe bado hujaifanyia kazi mjomba, atakupaje buku?
Nitoe buku.
Buku wewe ndio unatakiwa unipe mimi.
Umeona, wewe ndio unatakiwa unipe mimi buku, lakini wewe mimi siwezi kukupa buku kwa sababu buku wewe bado hujafanyia kazi.
Sijaifanyia kazi.
Bado hujafanyia kazi.
Kwa hiyo mimi nikichukua hapa nikienda zangu hivi ndo nakupa buku.
Wewe ukichukua ukienda hivi, hata ukinitoa buku fresh unaniambia mwanangu chukua buku hii hapo utakunywa hata soda fresh.
Au sio? Ila mimi sijaifanyia kazi.
Wewe hujafanyia kazi.
Sasa kuna wale wanetu ambao wana hizo tabia, wewe mwanangu una 200 hapa.
Wale washikaji ni watu ambao hawataki kujishughulisha.
Mwaka unakata huu. Kipi ambacho umekifanya? Twenzetu, acha mimi niendelee kuzungumza na wanangu huku. Pige nao story nyingi tu. Zungumza nao nijue wao wamejipangaje. Kwa sababu mimi nahitaji kujua vitu vingi. Wale wanetu ambao wanapendaga sana kuombaomba, una 200 hapo inakuwaje? Bwana ni aje? Inakuwaje mzee?
Kama kawa.
Uko vizuri?
Fulu.
Mishe zinaenda?
Mishe zinaenda kama kawa.
Naona unapoa kwenye kibaridi fulani hivi, jua kali.
Ya, kama kawa nabii.
Nikiangalia hii sehemu ambayo nimekaa naiona kama ni sehemu fulani hivi danger zone, yani gari inaweza ikafeli yani ikaja hapa hivi. Wewe wenyewe muogope mkikaa hapa.
Ah, ifeli wala nini, tushazoea sisi wenyewe. Ah, tushazoea sana.
Na hapa kulala hata unasinzia.
Kutokana unasinzia vizuri na kutokana na harakati zetu sisi siku zote tupo. Tushazoea sisi wenyewe, tunatuma vyuma kama kawaida na tunafanya harakati zetu kama kawaida.
Ngoja nijaribu kwa mwanangu mwingine. Hii sehemu mimi naiona kama ni danger zone. Mwanangu, hii sehemu hapa tulipokaa hapa naona kama sio sehemu salama sana kwa sababu gari inaweza ikafeli afu ikapita hapa.
Hapa hamna lolote, yani hapa fresh tu yani kama kawaida, kwa sababu ajali kazini.
Sasa ikitokea inakuwaje?
Wewe unaweza ukakata chumbani kwako yani. Alafu kapata umo ajali nini? Umo chumbani gari kaja umo kakugonga umo umo chumbani umo yani.
Kwa chumbani lakini
Alafu ngoma ikapiga ba ukutani nini ile. Alafu ile kashangaa tu mtu miguu huna au mikono au kiuno. Kwa hiyo
sasa kwa nini labda hatujatafuta sehemu nyingine ya kukaa labda ili kuvizia vizia hizo kazi zetu zikitokea, au tukikaa sehemu nyingine hizo kazi hatuzioni?
hapa pana pozi, sijui mti huu nini, si unajua. Mwenyewe angalia mti ulivyokaa ni fresh, kivuli nini, alafu tumeweka maskani fresh na mapila tumeweka nini, maskani fresh tutengeneza sisi wenyewe.
Maisha ni very tough mwanangu.
Hamna.
Maisha mazuri bwana.
Hamna, so mazuri kwa wengine. Maisha kuna watu tupo tofauti. Kwa hiyo yani maisha wengine mazuri, wengine wapo saizi ya kati, wengine mwisho zaidi, kuna grade zinatofautiana. Kwa hiyo mwingine unaweza kaona mazuri, lakini kwa mwingine mabaya zaidi. Yani natamani hata leo hii Mungu aba ingie kaburini, kwa sababu mateso tu peke yake hayo mateso anatamani asiwepo duniani. Kwa sababu
Kwa upande wako maisha yako yakoje huu mwaka 2019 afu tunaumaliza kwa sababu hii ndio Disemba?
Kwa upande wangu mimi maisha da, mimi na maisha sijakubali kivi, bado magumu sana. Bado magumu. Maisha yangu mimi ninavyokuambia hapa, naweza kukutani kwa mimi, yani na majukumu kwa mimi, watoto wanasoma elimu bure, lakini elimu bure yani masuala ya fomu, madaftari, hujui utapata vipi kwa maisha haya na kazi, hujui utakula nini, na sometime kuna hela shule, umge mtoto aende na shule akale. Yani bado yani maisha magumu, sababu uelewi, hujui nyumbani utakula, ukirudi hujui utakula nini, na unatoka hujui.
Ndoa zinavunjika sana sasa hivi.
Na
Ndoa zinafanyaje?
Ndoa zinavunjika sasa hivi mwanangu.
ya maisha, ndoa zinavunjika sana kama unavyosema, mtu mwanamke anaona anashindwa kuvumilia, anavumilia lakini mwisho wake anashindwa, uvumilivu unakuta umepitiliza.
Umemshinda.
Kaushinda. Kwa hiyo
Unaona ile kama ile Mheshimiwa Makonda aliweka pale si mwaka jana ile kuhusu watu wale wanawake ambao wamezalishwa nini, wanaume wamewakimbia, si ndio? Sio kwamba sisi tunapenda kukimbia familia zetu, sometimes unajua life tough, unaona hiyo. Kwa hiyo unaona kwamba wewe uelewe, kwa siku unapata buku tatu buku nne. Unaona kodi ya nyumba inakusubiri ujue.
Tunakimbia familia.
Tunakimbia kutokana na mazingira yenyewe, yale maisha ni maisha magumu. Utampa nini mwanamke? Mwanamke anataka kupendeza kama unavyoona mwanamke kama huyu hapa, na maana mtoto kama mzuri kama yule pale. Wewe unataka kupendeza ujue. Sasa wewe ukiangalia una maisha yenyewe vululu vululu, utafanyaje yani?
Kimbia yule.
wewe unatamani ukae naye, lakini maisha yanavyokuwa magumu.
Wewe ushakimbia?
Bwana mimi ndugu yangu kukimbia bado na bado mimi ananivumilia, lakini nasema ila uko unapoelekea huko naweza nikasema imani itanishinda au uvumilivu na mimi ukanishinda.
Ila wewe unapoelekea huku unaona kama unakimbia.
Nikasema kwa sababu wale wanafukuza wanagombana na wake zao, sio kama wanapenda. Mwingine anaamua na leo mimi nikagombane naye tu ili mradi aondoke, kwa sababu ananizingua mimi mwenyewe, ananiumiza kichwa. Maisha sijui nitamtamlisha vipi, takula na kwa sababu unapokaa na mwanamke kama anakutegemea wewe kama ndo baba, anakutegemea wewe kila kitu. Kwa hiyo ni mwanamke umtimizie na mtoto umtimizie. Kwa hiyo yale mambo yale yote yanakuwa anakuhimilia, anakunani wewe. Umeona? Kama anakuelemea wewe kama mzigo fulani. Kwa hiyo unakuta wewe Unakuwa baadhi mwingine unashindwa. Umeona bwana, wewe mwenyewe unatakiwa uvae mwanaume vile vile, uwe unataka, lakini sometimes mtu hata ile nguo yako unavaa nguo mbili hizo hizo mwaka mzima mpaka unaisha hujapata nguo mpya.
Mbadilishi nguo.
Hujabadilisha nguo mpaka mwaka unaisha.
Hivi ni kweli?
Nakwambia ni kweli live.
Mwaka mzima nguo mpaka inaomba po.
Mpaka vai mwaka mzima nguo ulizozinunua hizo ndo hizo hizo. Kiatu kipya wewe mwaka mzima hujakivaa.
Chuma.
Nakwambia live. Umeona mjomba?
Kwa hiyo kuna mwana tukimwona kama Chuma hivi, kuna mwanangu mmoja anaitwa Chuma na nguo yake anaipenda sana hiyo. Mzee, mzee, yani hiyo nguo mzee kila siku.
Maisha.
Maisha.
Buku mbili kula buku miogo nini fresh, atanuaje nguo? Atanuaje nguo?
Si bora ni ile kuliko ninunue nguo.
Bora mtu bora ndo unaona bora sasa mtu ule ushibe kuliko kununua nguo. Unaona baridi nguo hii usiku nafua, asubuhi ishakauka navaa. Yaani unafua usiku ile ishapata nani bila jua inakauka na baridi, asubuhi mzee ipo mwilini, safi tu kumekucha. Mtu anaona msafi, yule msafi, lakini mtu asokujua anokujua anaona nguo yake ile ile lakini kaifua. Lakini mtu asokujua ala mwanangu msafi, mwana msafi kweli, lakini nguo ile una mwaka mzima una nguo mbili tu ndani. Na mwanamke naye anataka dela hapo, anataka hapo ana mtoto na bibi anataka nguo akavaa vae abadilishe. Mtaani unakuta mtoto yani nguo zimechanika mpaka mwenyewe unaona aibu. Unaona yani unakuzaa kweli kumbe nani, lakini mpaka unajuta, kwa nini nimezaa watoto kama hao wakati maisha yenyewe magumu. Lakini kumbe umeona bwana live.
Sisi hatusemi, ila mwaka 2019 ndo tunaumaliza.
Ndio.
Sema inabidi niende na hili kwamba hivi ni kweli ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika au mahusiano mengi yanavunjika kutokana na hali ya maisha kuwa magumu?
Ndio, kwenye kuoa unaweza ukatarifu watu kibao, lakini kwenye kuacha mwanamke, kwenye kuacha wale watu wote hawaji, yaani wanakuachia wewe mzigo pale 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 wewe na ule na mke wako, basi utajua na mwenye. Lakini kwenye kuoa watu wanasherehekea ndoa, kwa nini isiwe na kwenye kuacha vile vile wale watu wakajaa kama wanavyokuja kwenye kuoa wakajaa na wao vile vile, bwana, kwa nini usimwache, au tukupe kampani tukupe hela hizi hapa ufanye msingi, ufanye biashara, hela kumlisha mkeo hapo, kwa nini unamwacha? Lakini kwenye kuoa wanajaa watu chungu mzima, wanakula chakula nini hivi na hivi, umeona bwana.
Wanajaa na wanakutia hasara.
Watu wanagombania chakula hivi na hivi, watu wanakuala kama wanakupenda hivi kibao watu. Jamaa kapata watu kweli yani kwenye harusi. Lakini kwenye kuacha ule mzigo au kwenye kulisha hawakusaidii ule mzigo. Ule mzigo wako wewe. Ina maana siku ile ile mpaka unamaliza pale shughuli, basi ujue ule mzigo wako. Basi mambo hayo tusaidiane mpaka kwenye kuacha au kwenye kulisha.
Wako. Ukitaka kuacha mtu aje akusaidie.
Na watu wanakusaidia, wanakuja wanajaa chungu mzima kama vile bwana, usimwache huyu mtu, mpe hela hapa 100,000, 300,000, 500,000 hapa msingi biashara mwanangu, weka naye usimwache. Lakini kwenye kuacha hawana mpango na wewe tena, utajua mwenyewe mke wako umemwacha, unaendelea naye, unayo shauri yako. Sisi hatuna mambo haya.
Sasa nyie mkiwa mnakuja kwenye ndoa za watu jamani, mnasherekea, mnakula, mnakunywa soda, mnabeba. Basi siku ya kuachana pia muwe karibu nao, muambie wasiachane, muwachangie tena, wafungue na biashara. Hivi ni kweli mahusiano sasa hivi yanavunjika kutokana na hali ya maisha eti? Bwana nakuaje?
Shwari fresh.
Uko vizuri? Hivi ni kweli eti mahusiano mengi sasa hivi yanavunjika kutokana na hali ya maisha kuwa ina ugumu ugumu?
Yapo Kwa sababu hali ngumu, si unajua mwenyewe hali ngumu baba.
Kwa nini? Hali ngumu kivipi wakati hela zinapatikana?
Hela zinapatikana ukifanya kazi hela unapata, ila hali ngumu kimtindo baba.
Sasa kwa nini ndoa zinavunjika watu hawadumu?
Ndoa zavunjika hazidumu kwa sababu bwana da wanawake wana tamaa kusema kweli. Wana tamaa.
Wanawake tamaa gani?
Wana tamaa. Tamaa ya pesa yani, hela unapata ndio haitoshi yani, ukapa unapata 20,000 kwa siku, yeye ana ndogo hiyo. Anaona naye akatafuta ya kwake na bwana anajua yeye.
Mtumie na kutolea.
Ya kutolea, ya kutolea hiyo, tumia ya kutolea.
Hiyo inakuwaje hiyo?
Kama mimi kwa mfano kama mimi kanikimbia kwa sababu kipato changu kidogo.
Kakukimbiaje?
Kanikimbia nikanaachia watoto. Wanikimbia tu watoto. Na wiki kama wiki hivi.
Kwamba maisha yalikuwa magumu.
Magumu yani anakimbia yani.
Sasa ulikuwa unampa shilingi ngapi labda kwa day mwana?
Anachia watoto. Kwa siku nampa 20,000.
Lakini anaondoka.
Anaona ndogo, ni 20,000 akae nayo, 10,000 anatumia, 10,000 anaweka. Live inakwambia hiyo. Live inakwambia.
Sasa unafanyaje mwanangu?
Mimi nimechukua majukumu na watoto wangu, sio kama mimi mtoto yatima vile vile. Mtoto wa kiume amejikaza. Na wale wanyangu watoto wangu mwenyewe.
Kwa kakimbia yeye kakuachia watoto.
Kanachia watoto. Ni mtihani huo ndugu yangu. Amini.
Haina noma. Poa mwanangu, bwana fresh. Haina noma. Mambo vipi wewe?
Fresh vipi?
Uko vizuri? Njoo basi tule hizo. Au utaki?
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Eh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi.
Hivi ni kweli eti mahusiano sasa hivi yanavunjika kutokana na watu wamekuwa kuwa wabairi sana wanaume?
Wabaili wanaume au hakuna hela kiufupi?
Wabairi wanaume ndio maana wanawake wanawakimbia.
Inategemea na moyo wa mtu, kwa sababu mtu unapolala na mwanamke inategemea kwa mazingira gani, aidha ni wako wa zamani au labda mpo kwa mahusiano kwa muda mrefu, au huenda labda sababu kuna wengine wanaojiuza.
Wewe unaonaje?
Mimi naona kawaida.
Unaona kama wanaume wamekuwa bairi eh?
Wabaili kutokana na maisha, kwa sababu hali ya nchi si unaiona.
Wanawake wanakuwa wanalalamika kwamba eti wanaume siku hizi wamekuwa wabairi sana. Hivi ni kweli?
Wanaume wamekuwa baili, si pesa hakuna. Mimi naamka asubuhi lakini sipati hela, napata hela kidogo. Lazima watoto wa kike nao wajue kwamba hali ni ngumu na wa kiume wajue hali ni ngumu.
Kwa hiyo sio kwamba wamekuwa bairi.
Hamna, sio ubaili. Ubaili hamna mkate mgumu kwenye chai bwana. Mkate hata ukiwa mgumu kwenye chai uongo unakuwa laini tu.
Kwa hiyo sio kwamba ni vile ndo vile.
Hamna, hamna, ni maisha tu.
Wewe mwenyewe mbairi wewe.
Mimi sio baili, mkate mgumu kwenye chai hamna.
Hivi ni kweli sasa hivi ndoa nyingi zinavunjika kutokana na hali ya maisha, wanawake wamekuwa sio wavumilivu, hela haitoshi kwa wanaume, wanaume wamekuwa wabairi wabairi.
Ni kweli.
Hivi ni wanaume au ni sisi wanaume?
Ni sisi wanaume.
Mimi si mwanaume.
Ndio.
Hivi ni kweli wanaume wamekuwa wabairi sana?
Hali yenyewe imekuwa ngumu, sio tumekuwa, hali imekuwa ngumu.
Wanaume wamekuwa au tumekuwa? Hali ni ngumu.
Hali ni ngumu.
Mbona kila mtu anasingizia hali ngumu wakati hela zipo, watu wana ball nini?
Hamna, sio kweli. Sio kweli.
Maisha sio magumu.
Maisha magumu.
Sasa maisha magumu yakiwa kwa watu hawezi kuwasaidia watoto wa kike.
Watoto wa kike tunaweza kuwasaidia, lakini uvumilivu hawana. Uvumilivu hawana.
Hawana kabisa.
Hawana.
Sasa unahisi kwa nini hawana uvumilivu?
Hali yenyewe imekuwa ngumu, ndio maana imekuwa hivyo.
Labda wanavumilia lakini mwisho wa siku wanakata tamaa.
Hapana, sio kweli. Sio kweli kwa hiyo.
Sio ubairi huo.
Hapana, sio bahili. Tunajitahidi lakini inashindikana.
Oh, wanatukazia.
Wanatukazia kweli.
Wakiona waelewe nini, au si mimi nimechoka bwana.
Kweli ni kweli kabisa.
Wewe haja kukimbia mtu.
Hapana.
Basi huyu jamaa sio mbairi huyu.
Haya, asante.
Haina noma mwanangu.
Ujumbe mwanangu, popote anaponiona demu namtafuta yani. Na labi yake ninayo namtafuta.
Mkeo.
Mke wangu.
Sasa unamtafutaje?
Namtafuta yani aje asaidie mimi watoto kulea watoto.
Sika kukimbia baba.
Nikimbia ibidi nimtafute sasa.
Life ngumu.
Nimekaa mwenyewe nimefikiria ibidi sasa tafuta watu wazima tukae chini tuongee, tuishi watolee watoto kwa sababu watoto wanatabika yani.
Kipato uongezi sasa.
Kipato nitaongeza tu.
Maboi sio wabaili. Sema kila oma sio malaria, zama zimebadilika.
Kwa hiyo tunawaambiaje dada zetu hao?
Dada zetu wapambane, maisha kusaidiana. Wao walitaka haki sawa, basi iwe haki sawa kweli.
Kwa hiyo watume na sisi tutume.
Kwa sababu gani unajua sisi tukitumwa wanasema oh, tuma na ya kutolea. Na hao sasa hivi zamu yao.
Watume na kutolea.
Afu unavyomwambia mwenzako eti kaza usiwe kibenteni, kila mmoja kuna njia yake ya kutafuta. Kwa hiyo kibenteni mwache apambane na hali yake, na wewe mwenyewe unaopambana acha kupambana. Sema mademu waache kuzingua, kama wanataka kuongwa kama ungo nasema nipe nikupe. Kwa hiyo kama unaona boy kuna mtu anakuchuna, basi anaokuchuna kuna mtu anampa. Maisha si vice versa. Au unasemaje mwanangu?
Hivi ni kweli?
Hivyo yani ubilivu yani.
Something sweet. Monica ijeje mambo rote rote, kanipa nimege ila ngoja kwanza. When you hear the sound, Zanku, make it turn around. Shaku.
Mwaka ni 2019, nimepiga story nyingi sana. Nilikuwa nataka nijue watu wanaozungumziaje huu mwaka, lakini pia vitu vingi sana ambavyo nimevizungumza kwamba ukigundua mwanao kwamba anakusnitch alafu huu ni mwaka 2019, je, 2020 utaendelea naye huyo mshikaji? Lakini kingine ni kwamba mwaka ndo unaisha. Je, umefanikisha vile vitu ambavyo ulikuwa umeviplani kwenye mwaka 2019? Mimi nimekuambia kuna vitu vingi nilikuwa nimeplani ila da kuna vitu havijaenda sawa ni. Lakini mwaka 2020 lazima vifanikiwe. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa, huwezi kumzidi aliyekupa mic au vipi? Mwaka 2019 tunaumaliza, alafu tunaukaribisha mwaka 2020. Asante sana kwa mwanangu Oscar Fashion kwa mitupio mikali kama hii, unyama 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 mwingi. Duka lipo Mbeya, kwa hiyo wanangu wa Mbeya hakikisha tunafunga mwaka na Oscar Fashion, au sio? Follow Instagram wanatumia Oscar Fashion 1. Endelea kutazama Wasafi TV, lakini pia njoo tupige story nyingi kwenye Instagram yangu natumia Motown_Sanya.
Endelea kuenjoy ndani ya Wasafi TV. Behind the camera anaitwa Chuma TZ.
Oh, she call me my baby, oh, my sweetie.
Zima.
And she call me my baby, my sweetie.
Du, hivi ni kweli?